Sisi wote tunajua tokea awamu ya tano imeingia, Mheshimiwa Rais, vita kubwa ya kwanza aliyoanza nayo Dr. Magufuli ni ulinzi wa rasilimali za taifa. Lakini inaonekana baadhi yetu tunashiriki kwenye haya mambo. Sasa kama ni mimi au wewe, mimi natoa ujumbe tu, tunashiriki. Na hii ni dhambi moja tu inayojulikana hapa, ni kwamba tunasaliti nchi. Yeyote yule anayejua anashiriki, manake ni msaliti wa nchi. Leo hizi ni kilo 300 na ngapi za dhahabu?
23.
323.6. Na mnasema kuna wasiwasi, kuna gari limepita na fedha taslimu milioni 300 na milioni 5. Katika utaratibu wowote ule wa kinchi au wa kifedha, hakuna namna yoyote mzigo kama huu unatakiwa kupita katika namna uliokuwa unapita ulivyokutwa. Kama ni fedha ilitakiwa kuwa na ulinzi, kuwa na makaratasi. Kama ni dhahabu ya kiwango hiki ilitakiwa kuwa na ulinzi, kuwa na karatasi. Lakini mimi ujumbe wangu ni kwamba bado kuna tatizo kwenye ulinzi wa rasilimali. Kuna michezo inaendelea. Na sisi ambao tumekaa kwenye mikoa ambayo tumepata dhamana hii, Mungu katujalia kwamba tuko ndio tunenye dhamana, ndio tunakaa huku, wajibu wetu ni mkubwa zaidi kwenye kulinda hizi rasilimali kuliko tunavyodhani. Mheshimiwa Rais anafanya kipande chake. Kuna mtu ana wasiwasi na rais wetu, anafanya kipande chake. Sasa kila mtu akae sawa kwenye kipande chake. Polisi atafanya kazi yake, lakini naomba vyombo vyote vihusike. Sitaki nije kupata hadithi hapa ya mtu ananiambia fulani fulani. Hapana. Searching ya hizi gari, kupata taarifa kutoka kwa watuhumiwa, yani nataka nipate taarifa ambazo zina maana. Mtu mwenye akili timamu akisikia anajua kinachosemwa. Sasa akatokea mtu akajifanya yeye mjanja zaidi, tutakufa naye. Manake hapa tulivyo kuna watu wametuweka kwenye binocular wana watch. Na inawezekana hapa tulivyokaa wametupiga virusi vimo humu ndani. Kwa hiyo mimi nasema tuwajibike. Mheshimiwa Rais anatuongoza kulinda rasilimali zetu, lakini hatuwezi kukubali. Na la mwisho ambalo mimi nitalikubali kama mkuu wa mkoa ni katika mambo ya aina hii kutokea wasaliti. Vyombo muendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kwa niaba ya Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mwanza, kwanza nikushukuru kwa maelekezo yako, lakini pili nikuhakikishie kwamba tutafanya uchunguzi wa kina kuhusiana na swala hili. Kama tulivyokamata, tutachunguza kuhakikisha kwamba wote waliokuwemo basi wanapatikana. Lakini kuhakikishie lingine kwamba operesheni hii wala haitaishia leo. Tutaendelea kuwakamata wote wanaofanya ujanja ujanja katika masuala haya na kuwafikisha mahakamani. Hilo Mheshimiwa, nikuhakikishie kwamba Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza liko imara na tutahakikisha tunafanya kazi nzuri ambayo kama leo ulivyoiona.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.